Jeshi la Urusi limethibitisha kuwa limeukomboa kikamilifu mji wa Seversk katika eneo la Donbas, hatua inayotafsiriwa kuwa moja ya mafanikio muhimu katika mfululizo wa operesheni zake za kijeshi mashariki mwa Ukraine. Taarifa hiyo ilitolewa Alhamis na Wizara ya Ulinzi ya Moscow, ikibainisha kuwa operesheni hiyo imehitimisha mapigano yaliyodumu kwa zaidi ya miaka miwili. Seversk, ambao kwa muda mrefu ulihudumu kama ngome muhimu ya majeshi ya Ukraine, umekuwa kitovu cha makabiliano makali tangu mwaka 2022. Kwa mujibu wa taarifa ya wizara, wanajeshi wote wa Ukraine wameondolewa kutoka eneo hilo na sasa mji umekuwa chini ya udhibiti kamili wa vikosi vya Urusi. Mji huo upo ndani ya Jamhuri ya Donetsk, moja ya maeneo ambayo Moscow inadai kuwa sehemu yake. Mshauri wa uongozi wa DPR, Igor Kimakovsky, alisema kuwa kukaliwa kwa Seversk kunatoa nafasi pana ya kijeshi kwa Urusi, kwani kunafungua njia moja kwa moja kuelekea miji ya Kramatorsk na Slaviansk. Miji hiyo miwili inachukuliwa kama ngome kuu za Ukraine na vitovu vya shughuli za kijeshi, hivyo kuikamata kwake kunaweza kubadili mwelekeo wa mapigano katika eneo la Donetsk. Tangazo la kukombolewa kwa mji huo lilitolewa na mkuu wa majeshi ya Urusi, Valery Gerasimov, wakati wa kikao cha juu na Rais Vladimir Putin. Katika mkutano huo, Gerasimov alitoa taarifa ya kina kuhusu hatua kwa hatua za operesheni, maendeleo ya vikosi na maeneo yaliyowekwa chini ya udhibiti wa Moscow. Sambamba na taarifa hiyo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeachia video zinazoonyesha wanajeshi wake ndani ya Seversk wakifanya operesheni za uthibitisho wa usalama katika mitaa ya majengo na makazi. Katika video hizo, wanajeshi wanaonekana wakitembelea nyumba kwa nyumba na kuwapatia raia waliobaki msaada wa matibabu, chakula na maji ya kunywa. Mamlaka ya kijeshi imesema kuwa lengo ni kurejesha hali ya kawaida na kuondoa athari za vita kwa wakazi. Kwa sasa jeshi la Urusi linatazamiwa kuimarisha usalama wa Seversk na kupanga hatua zinazofuata huku likielekea macho yake kwenye maeneo muhimu yanayodaiwa kushikiliwa na majeshi ya Ukraine katika eneo hilo la Donbas.